Kama kawa kama dawa, hii ni Bongo Info na leo nimekusogezea listi ya watoto 10 wa mastaa wanaongoza kwa kudrip kibongobongo. Yaani watoto hawa ni wale wanyamwezi kabisa, wakivaa wanapendeza kinoma noma. Yao utakometisha sana kama tayari umekwisha subscribe channel hii ili uzidi kuwa karibu na info zote za kibongobongo, bila kusahau updates zote pamoja na breaking news pia, au sio? Yao basi moja kwa moja tuifungue listi yetu na tuanze na mtoto namba 1 ambaye of course si mwingine, huyu ni Tiffah Dangote. By the way, hapa hakuna ubishi, hakuna utata kwamba Tiffah ni mtoto ambaye anaongoza kwa kupendeza kwa watoto wa mastaa kibongo bongo, au sio? Huyu ni mtoto wa Nasibu Abdul and Diamond Platnumz ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Of course Tiffah Dangote ukipita katika Instagram account yake unaweza ukajionea namna ambavyo ameonyesha moyo wa kupenda fashion, lakini pia akivaa huwa anapendeza, lakini ni mtoto fulani hivi mnyamwezi kabisa, au sio? Ukicheki hata picha zake, mapozi yake, utagundua kwamba Tiffah Dangote huyu fashion kwake ipo kwenye damu, yani fashion imeshampenda utotoni kabisa, noma sana. So huyo ni namba 1. Mtoto namba 2 ni Jaden, au sio? Huyu ni mtoto wa Chuchu Hans ambaye amezaa na Ray Kigosi, mchizi kutoka Bongo Movie, au sio? So mtoto huyu pia amekuwa akitajwa sana kuwa ni moja kati ya watoto ambao wanapendeza kinoma noma, lakini pia mtoto huyu amekuwa akisifiwa sana kutokana na uzuri wake, au sio bana? Anatajwa kuwa moja kati ya watoto wa mastaa ambaye ni handsome boy zaidi, na hata pia ukimcheki basi tunaweza tukakubaliana pamoja kuwa Jaden the greatest, basi mtoto huyu ni mnyama kabisa. Hata ukicheck swaga zake ni mtoto ambaye of course anajua kudrip, anajua kutupia, lakini pia ni mtoto fulani hivi ambaye ni photogenic by the way. Yo, huyo ni namba 2, na namba 3 ni Nillan. Okay, huyu ni mtoto wa Nasib Abdul and Diamond Platnumz ambaye amezaa na Zari the Boss Lady all the way from South Africa, na mtoto huyu ni mdogo wake wa Tiffah Dangote, au sio? So hawa wote wanaishi na mama yao huko South Africa, lakini wamekuwa wakimtembelea baba yao hapa Tanzania mara kadhaa, au sio? So Prince Nillan naye pia ni mtoto ambaye anafuata nyayo za baba yake kabisa kabisa. Ni mtoto ambaye ana drip kinoma noma, anatupia sana, au sio? Yo, so huyo ndo Prince Nillan katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu bwana imekamatwa na Jaydan Vanny. Huyu ni mtoto wa Rayvanny. Huyu naye pia ni mnyama kabisa kama baba yake, au sio? Of course wao ni watoto wa mastaa, so lazima wata drip kama wazazi wao, lakini wazazi wao pia watatamani watoto hao kuwakuza katika mazingira ya kistada. So unaona Rayvanny amekuwa akimtupia mwanae vieni kama hivyo hapo, noma kabisa, mabracelet ya kwenda noma sana. So huyu ndo Jaydan Vanny ambaye naye pia huwa anatajwa kuwa ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao ni mahandsome boy kinoma noma all the way from 255 Bongo. Rayvanny mtoto huyu amezaa na star mwenzake Faima, yani Fahyvanny, au sio? So Rayvanny na Fahyvanny wameweza kutuletea mnyamwezi huyu hapa Jaydan Vanny, noma kabisa. Na hii ndio picha yao ya pamoja, au sio? Baba, mama na mtoto, noma sana. Na namba 4, I mean namba 5 imekamatwa na Dylan. Dylan huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Simba Diamond Platnumz, au sio? Japo kuna kipindi ilitokea maseke na nini, ikaanza kusemekana kwamba design kama vile huyu mtoto sio Diamond Platnumz, wengine wakaanza kumfananisha na Billnass. Noma kabisa. Lakini of course kitu ambacho sisi tunafahamu ama kitu ambacho sisi tumeambiwa ni kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu anaifahamu ni mama yake, au sio? So yeye kashasema mtoto Diamond, si hatuwezi kupinga, noma kabisa. Lakini hata mama Dangote pia katika nyakati tofauti tofauti ameonekana design kama vile akimtenga Hamisa Mobetto, so watu wadai kwamba mama Dangote haamini kuwa huyu ni mtoto wa mwanaye, yani ni mtoto wa Diamond Platnumz, noma sana. So huyo ndio Dylan D, mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye pia katika upande wa fashion amekuwa akitupia sana na akivaa anapendeza kinoma noma, lakini naye pia ni mtoto ambaye huwa anatajwa sana katika list ya watoto wa mastaa ambao ni mahandsome, noma sana. Okay, na mtoto ambaye amekamata nafasi ya 5 ni Naseeb Junior. Huyu ni mtoto ambaye Diamond Platnumz amezaa na Tanasha Donna. So Diamond bwana ameiteka list hii, na of course Diamond watoto wake wamekuwa ni wanyamwezi sana, that's why utagundua kwamba wamejaa katika hii list. Sasa mtoto huyu Naseeb Junior, yeye sifa yake kubwa ni kufanana sana na Diamond. By the way, anatajwa kuwa ni mtoto ambaye anapendwa sana na baba yake, yani Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ameshagundua kwamba huyu ni yeye mwenyewe kabisa, amejizaa hapa, yani ni chata yake kabisa kabisa. Hata ukitazama namna ambavyo mdomo wake ulivyo huyu mtoto na Diamond ni vile vile, pua, macho na nini, copyright. So Diamond Platnumz anamkubali sana udogo kwa kuwa wamefanana sana, okay? Noma kabisa. Lakini pia inatajwa kwamba birthday zao zinafanana, yani dogo kazaliwa siku sawa na baba yake, ni noma kabisa. Yeah, so na namba 6 ni Zuu. Huyu ni mtoto wa Harmonize, au sio bana? Harmonize amekuwa akimpenda sana mtoto huyu, amekuwa akimpost mara kadhaa, noma kabisa. Yo, so na pia ni moja kati ya watoto ambao wanatajwa kuwa ni mtoto wa mastaa ambaye anavaa sana na anapendeza kinoma noma, kama ambavyo unamuona huyu hapo Zuu Konde. Anapenda sana fashion pia. Yao, kama ambavyo unaona amekuwa akivaa kwa fashion tofauti tofauti, lakini pia anapendeza kinoma noma, au sio? Noma kabisa. Na mtoto mwingine huyu ni namba 8. Huyu ni Taraji, ni mtoto wa Esma ambaye amezaa na Petit Mane wa Kuache, au sio bana? So huyu naye pia ni moja kati ya watoto ambao of course kibongobongo hapa amekuwa akijizolea umaarufu wa kutosha kutokana na namna ambavyo amekuwa akiishi katika mitandao ya kijamii, yani social media. Mtoto huyu anapenda sana kudance, au sio? Kama upo karibu na mitandao ya kijamii basi utakuwa unamfahamu vizuri kabisa. Lakini kwa upande wa kudrape, Taraji bwana ni mnyamwezi kabisa, kama ambavyo unaona swaga zake noma kabisa. So huyu ndo Taraji bwana, mtoto wa Esma Platnumz ambaye amezaa na Petit Mane. Japo naye kuna time baba yake na mama yake walikuwa katika ugomvi mzito wakimgombania mtoto huyu, lakini kwa sasa design kama mambo yako shwari vile, kwa sababu sometimes tumekuwa tukimuona Taraji akiwa na baba yake, lakini sometimes akiwa na mama yake. So this is what it is, okay? Hiyo ni namba 8 na namba 9 ni mtoto wa Gigy Money, huyu anaitwa Myra. Mtoto huyu Gigy Money amezaa na Mo J. Yo. So pia kwa kipindi fulani tumekuwa tukiona, I mean, tuliona ugomvi kati ya Mo J na Gigy Money, au sio? Kiliwaka kinoma noma. Mo J akasema Gigy Money anamlea ovyo mtoto wake, so anamhitaji pia amchukue. Lakini haikuwa rahisi kama hivyo, au sio bwana? Myra Mane anaishi na Gigy Money mpaka right now, lakini ule ugomvi wa Mo J na Gigy Money uliweza kumalizika. Gigy Money akamwagia misifa mingi sana Mo J kupitia Instagram yake. Yani baada ya ugomvi, muda mchache baadaye Gigy Money akaja akaandika maneno mengi sana kuhusiana na Mo J akimsifia na nini, au sio bana? Yeah, issue zilifika mpaka polisi bana. Mo J alitimba na maaskari nyumbani kwa Gigy Money wakitaka kumkamata. Hii ni baada tu ya Gigy Money kuzungumza maneno mengi sana mtandaoni ya kumchafua Mo J, mengi sana sana, akimuita sijui mlaunga na nini, vitu vingi sana vilizungumzwa. Tuishie hapo bwana. Okay. Anayetutimishia listi yetu ni Cookie. Huyu ni mtoto wa Aunt Ezekiel na Mose Iyobo, dancer noma kabisa kibongobongo hapa. So Cookie ni huyu mtoto wa kike hapa kati ambaye unamuona, naye pia amekuwa ni mtoto ambaye anapendeza sana, au sio? Japo sio kivile, that's why ametufungia listi yetu hii kwa kuwa ni mtoto wa 10, au sio? Lakini huyu pia ni mmoja kati ya watoto wa mastaa ambaye ni mrembo kabisa, anaonekana atakuja kusumbua sana hapa kibongo bongo, lakini she is stylish, anapenda sana fashion kama ambavyo unaona hapo. Hizo ni baadhi tu ya picha zake. Cookie noma sana. So hiyo ndio listi ya watoto 10 wa mastaa wa Bongo ambao wanaongoza kwa kudrape, yani watoto hawa wanavaa na wanapendeza kinoma noma. So this is Bongo Info, ladies and gentlemen. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uwe karibu na info zote za kibongo bongo, lakini pia breaking news, na utakuwa umefanya jambo poa sana, utakuwa mtu noma kabisa kama utasubscribe right now. Chao chao.